Karibu sana kwa wakala wa mbegu. Hizi ni mbegu ambazo tunazalisha. Tuko tofauti kidogo na private sector. Private sector wanaenda kwenye product kama mbili au tatu zenye value kubwa. Sisi tunazalisha product 62. Mbegu zote ambazo mkulima anatakiwa kuwa nazo ambazo zimezalishwa na watafiti wa TARI, sisi tuna jukumu la kuzizalisha kwa wingi. Mheshimiwa, jana nilikusikia ukiyataja mashamba 16, tayari umeshayaelewa, lakini hayatoshi. Hayatoshi kama alivyosema Mheshimiwa Waziri kwamba tunahitaji kuongeza tufike hekta 250,000 ili tuweze kuwa sustainable kwenye chakula. Lakini tunashukuru, niombe kazi kubwa inayofanywa na wakala, bahati mbaya sana Mheshimiwa Rais, inafanyika na vijana wa darasa la 7 na ambao wengine ni vibarua. Kwa hiyo wamenyanyua taasisi for 4 years mpaka hapa ilipofika, lakini bahati mbaya hawaajiri kwa sababu wengine darasa la 7, lakini wana skills za hali ya juu. Sasa wale, Mheshimiwa Rais, kama mama naomba wasaidiwe. Lakini la pili, kuna ambao walikuwa na ajira za muda ambazo wale tumefanya nao kazi sana, lakini bahati mbaya walivyoingia kwenye interview hawakupita wote. Wale Mheshimiwa Rais ndio mafanikio ya ASA tunayoona mpaka leo. Wanafanya kazi usiku na mchana na wana hofu ya kuipoteza kazi. Tunawalipa mishahara wa vibarua wa mashambani, lakini wamefanya big transformation. Mimi hilo mama likikubalika nitakushukuru sana. Lakini la mwisho tunaomba tukupe zawadi kwa sababu Mwenge ameshasema Mheshimiwa Waziri, sisi zawadi yetu ni mbegu na tunajua mbegu itazaa miaka. Kwa hiyo tumetenga mbegu ya mpunga kilo 100, mbegu ya alizeti kilo 100 na mbegu za mahindi kilo 100. Mama, tunaomba wakapande ili waendelee kustawi. Asante sana.